Hamjamboni watu wangu, karibuni sana katika video ya siku ya leo. I'm Jeff, your safeguarding officer kama kawaida. And thank you very much for tuning in to watch our video today. I will really do appreciate each and every one of you. Guys, honestly, we are thankful and grateful for this far. Asanteni sana for safeguarding children around the world with us. Hatuwezi kusafeguard watoto kama hatuongelelei kuhusu familia, because children are brought up in families and they are taken care of by families, which including mom, dad, siblings, saa zingine extended family, saa zingine carers, saa zingine guardians. Yes, kila mtu. Anyway, so guys, today tungependa tu kuongelelea kuhusu the coming together of Pastor Ezekiel and Rose katika ofisi ya mchungaji, whereby they were just coming. I think this must have been on the second video tangu Ezekiel achane na Daniela. And the meeting, I think, must have been called by Pastor Ezekiel. Alikuwa na expect Rose na alikuwa na expect Daniela na brother Daniela. But on this meeting, definitely Daniela did not show up, but the brother is there. So in a nutshell, we want to analyze the expectations of Pastor Ezekiel from Rose, and we see kama ni reality, and I think ni critical sisi kama watu tuwe tunaangalia whatever we are subjecting others to, or ama kama our expectations are in real time. Are his expectation reality? Ama anaishi in what people can say is cuckooland, because anaweza kuwa expectations zake ana expect vile ziko, but Rose is not a kid. Ni mtu ambaye ako na understanding yake, is a co-partner in that relationship. There's no difference between husband and wife. The husband may be in charge of the family, but the wife is as equally a partner in a relationship, and therefore katika decisions you're both equal. At least in the eyes of God. You know, kama ya mwanadamu inaweza kuwa tofauti, but in the eyes of God tuko equal, tukuange na tofauti. Story pale imekuja hapa kwa ofisini kwa mchungaji because they had met, I think, last week, but they did not solve anything. My brother here, Pastor Ezekiel, akianzia kuongea anaanziaga na his famous word, "Unajua." You know, I don't know kama nyinyi mmejua hivyo, but I think Pastor Ezekiel, most of the time he's great, his best word is "unajua." Unajua. And then he goes on a tangent, but Rose is sometimes quite straight. Anataka answers, but the pastor is finding it difficult to articulate himself and what he really wants. Nimechukua tu a small clip ya Director J katika mkutano ya siku ya leo, and I just want us to have a quick look tusikie Rose ni nini anasema.
Karibu sana.
Nashukuru.
Mbona nakupigia?
Mpe tu salamu. Salamu hazinanga VAT, hazina tax.
Hamna shida.
Salamu hazinanga tax.
Unajua saa zingine ukiona nashukuru, nashukuru.
Okay, haina shida.
The other day nilikuwa hapa, hakuna kitu tuliagree. Kwa sababu nitajuaje amebadilika? Mi sijakataa. Nitajuaje? Nitajuaje? Muulize kama ako na namba yangu ya M-Pesa. Ako na nguvu ya kunipigia lakini hawezi kuwa na nguvu ya kutuma pesa.
Hiyo story.
Nimeuliza tu swali moja. Nitajuaje umebadilika? Nitajuaje?
Unajua,
Uko na nguvu ya hebu sikiza. Uko na nguvu ya kupiga simu, uko na nguvu ya kuandika message full kama tano, lakini hauna nguvu ya kutuma hata 100 kwa simu.
Unajua, wacha nikwambie.
Message unashinda kuandika, lakini huwezi ukatuma pesa.
Wacha nikwambie.
Hiyo nguvu unatoa wapi?
Wacha nikuulize. Jua kwangu kama nimebadilika. Wewe ungetarajia miujiza gani?
Na M-Pesa ilie. Ujue majina yangu kamili.
M-Pesa. Rose. Pesa.
Mbona hutaki tuende tukasign?
Unajua, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Eh, eh.
Mimi ninaweza nikakudanganya na pesa.
Eli unidanganye.
Lakini kama so utaki uamuzi kutoka ndani ya roho yangu.
Ah ah. Basi wacha nikwambie. Ah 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 ah. Roho inanisaidia nini?
So unataka pesa ndio niamini mimi.
Roho kazi yake ni kusukuma damu siku hizi.
Ngoja kidogo. Nakuuliza.
Eh.
Ninakuuliza hata ukirudi kwangu So kwa hivyo utaniamini zaidi na kusongezea pesa tu. Hiyo ndio itakuwa right.
Inaonekana hivyo kwa sababu nimekuja kugundua naweza nikateseka na mali iko. Nimekuja kugundua pale hakuna kitu yangu hata kidogo. Nimekupea miezi mingapi? 3.
Okay.
Nione kubadilika kwako kama yani utapigwa na ile roho useme enyewe huyu mke wangu ako pahali pale na anateseka na watoto, wacha nitume hata kama ni thao 10. Ah ah, hujaituma. Nimekuja kugundua hakuna mali yangu iko pale. So kusema ati naamini pesa ama naamini moyo wako, mi naamini pesa.
Okay. So utaniamini kwa pesa.
Naamini pesa.
Wewe ni Mkristo.
Aha, Ukristo na pesa kando.
Nakuuliza.
Ai.
There you go guys. So umeweza kuona hizo maswali Rose anajaribu kuuliza Pastor Ezekiel. Definitely unaona mpaka wakati aliingia pale kwa ile ofisi alikataa kumsalimia Ezekiel. Kuna mtu anaweza kusema I think Rose amekuwa rude. But guys, I need you to understand Rose hata kukataa kusalimia Pastor Ezekiel who happens to be her husband, sio kwa sababu eti hataki, ni kwa sababu ya yale ambayo amepitishiwa na huyu mzee. So wacheni leo tafadhali nikuwe advocate kidogo tu for now ya Rose. I do not see any bad. Najua pastor alijaribu kumsukuma katika hii video tungeweza kuchukua because it's for Director J video, so we're just borrowing a very small clip. So mkienda kwa Director J tafadhali go and watch the video kama huja watch. Na of course kama unaweza kuwatch we can talk. Lakini wakati nani alijaribu kumpatia handshake, nani Rose alisema no, asanti. So Rose hataki hata kuguzana na Ezekiel anywhere. Lakini watu wengi wanaweza kusema oh, Rose amekasirika, Rose ana maringo. No, it is because of what Ezekiel has put through Rose. There's a lot of pain, anger. There's a lot of things that have happened that have caused this lady to really receive a lot of frustrations within her spirit and her heart, to a point that hata hataki kushake hand na bwana yake, because bado Ezekiel bado ni bwana yake. So but kuanzia hapo I think mimi Rose is tick. Kwa sababu gani? The most important thing kabla hata mjaanza kusalimiana ni kujua, is this relationship going to go somewhere? Tutarudiana kama familia ama we are just here to waste time? And I think based on the fact that Rose alikuwa wamekutana mbeleni, na ukienda kwa hiyo video kama vile amesema Director J, utaona alisema walishakutana a week I think before and they did not solve anything. So Rose anaanza kushangaa, hii ni another waste of my day, my time ama namna gani? So hakuna hata haja ya kusalimiana, let's go straight to the point. Watu wangu, tafadhali kama wewe ni mama ama kama wewe ni baba na uko katika ndoa, tujaribuni tafadhalini, tujaribuni, let us pray, tuombe Mungu tusipitie majaribu kama haya. Anybody can cause their family to go through this. Daniela alicause Amadi, na Daniela ndiye alikuwa mwanamke, a girlfriend. So it's not only men that can do this. Yes, ukiangalia kama ni pande ile ingine kwa kina Albanas, Albanas has caused Mama Gift, na Kamacha of course ni side chick. So ukienda kule kwa Pastor Show, huyo anaitwa Pastor Matthew, naye ameachana na bibi yake Sarah, ako na watoto wadogo, ameweka mimba, I don't know how, whatever the thing is. So yes, kila mtu anaweza kuwa na hizi issues, wanawake ama wanaume. But let's go to this one. So hapa tukiangalia according to Rose, Rose sasa wakati walianza kuongea, Rose amekuja siku ya leo na anataka only one thing. According to her, mimi nikimuanalyze, hajaweza kupatiana a green light kama anataka kurejea kwa hii ndoa ama hataki, because zile maswali yameulizwa, yeye amekuwa akifocus na ya kwamba anataka Pastor Ezekiel aende kwa mkataba wa sign kwa wakili ya kwamba atakuwa anasaidia watoto na bibi yake, but most precisely anataka hiyo mkataba ambaye ameiandikisha yeye, which she's already done it, waende kwa lawyer ya kusema atakuwa anasaidia watoto kila mwezi, because she's realized what they had collected, put together, gathered with Ezekiel was not pesa za familia, zilikuwa ni za Ezekiel, and that is why Ezekiel has been using the money anyhow. So let us go to my brother Ezekiel. Brother Ezekiel, I think katika his thinking, nikimwangalia, nikijaribu kumwanalyze, Yeye alikuwa anataka kuja hapa kwa hii mkutano wa siku ya leo, ama inaweza kuita reunion, and he wanted to just come and just tell Rose sorry for having gone outside the marriage. Akaenda huko na akachukua Daniela. Ametumia analogy ya kwamba alikuwa ametoka barabarani akaanguka kwa mtaro, but sasa she's back. Issue ya Daniela imeisha. Brother yake ako hapo, ameweza kusikia, alisha sort na Daniela and therefore na kutumikia Mungu na familia yake Rose na watoto.
Anataka Rose.
So
He expected Rose alete watoto.
But at least for today alikuwa na expect Rose akuje ili waweze kusikizana, but yeye anataka warudiane haraka haraka. Now there's a few things tungeweza kujaribu kuangalia. I think hapa tukiangalia expectations za Bwana Ezekiel, hizi expectations zake haziko reality. Ezekiel anasahau ya kwamba yeye alitoka ndani ya ndoa na akaingia ndani ya relationship nyingine na a side chick ile ambaye aliweza kuumiza bibi yake sana. Alikuwa anamuita a lot of names, anamuita sijui miguu hii, anamuita ng'ombe, anamuita nini. Of course we thank God that today at least he's apologized to the wife. But what Ezekiel is expecting is more than realistic. Ana expect sasa Rose, kwa sababu amesema pole, asahau hiyo mambo yote what had happened na asimkumbushe na akubali kuwa bibi yake na arudi na akuje na wakae na watoto na maisha ikue ni kama there was nothing that had happened. Of course, sisi wote tungeomba hiyo kitu ikue hivyo, but it is not the case. We happen to be humans, and humans ni watu ambaye wana bleed and they have she and he emotions. And therefore, and the approach that we use sometimes, especially when we do wrong things, must be very clear, must be articulate, must be understanding of the dynamics. So I think mimi mkiniuliza as a counselor, Ezekiel ana expect too much and Ezekiel needs to slow down. Na nilishasema kwa vitu zingine na pale mbele ukienda kuziangalia, Ezekiel hasi expect Rose amepona, kwa sababu sasa yeye ameachana na Daniela, anafikiria saa Rose ako tayari akuje arudi akuwe yule bibi ambaye alikuwa naye pale mbeleni, aanze kumpikia nini chakula, hey, no, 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 alete watoto wakuwe the family that it's as if nothing had ever happened. What Ezekiel is expecting is not possible. Ezekiel anafaa kuunderstand ya kwamba hapa kulikuwa na hurt and kulikuwa na betrayal, kulikuwa na marriage ambaye amevunja, yeye mwenyewe ndiye alivunja ndoa, and I'm glad he's accepting that and he's requesting for help. That's the best and thing to do and the right attitude. But expectations zake za Rose arejee haraka haraka, because that is what he's showcasing. Anataka warudiane haraka haraka, wakuje na wakue familia like as if nothing ever happened. It's not a reality. So my brother, Pastor Ezekiel, you need to give Rose time. Na tukirudi kwa Rose, Rose yeye amemaintain ya kwamba wakati waliachana na alitolewa kwa nyumba na akasukumwa nje na Pastor Ezekiel akaingia katika hii worldwide run of rendezvous na Daniela Mombasa, sijui wale wanafanya harusi wapi whatever, na harusi akawa ni kitu bure. For 3 months to when Rose was still speaking, Ezekiel has never sent a penny to the children. Kuna watoto wawili, hajawahi, watoto wako shule, watoto wanakula, wanakunywa, wanavaa, wako na mama yao, wanaishi kwa nyumba ya rent, na Ezekiel hajawahi tumia hata penny for those 3 months. Sasa this is why I'm saying, guys, Ezekiel is expecting too much. Ashatoka ndani ya ndoa, akaanza kulala huko nje na watu wengine, akadharau bibi yake na akamtukana na akamfukuza. Alafu bibi yake ameenda. Na ndio naongea hapa kuhusu co-parenting, and I'm glad the pastor, pale mchungaji aliweza kumwambia vizuri, hata mkikosana nyinyi bwana na bibi, haifai kudhuru watoto. It must never affect the children because mlikosana na Rose, hamkukosana na watoto. So what Ezekiel would have been doing, hata kama walikosana na Rose na Rose akaenda, Ezekiel angekuwa anatuma msaada wa watoto every month ama every week, anatuma msaada, hakikisha watoto wanakula, watoto wanavaa vizuri, watoto wanaenda shule na watoto wanaangaliwa. Shida haikuwa watoto, ilikuwa ni Rose. Rose ndio alikuwa amekosana, ndio ilikuwa ni ng'ombe, miguu ilikuwa vipi, sijui whatever, hajui kitu. Manake Daniel alikuwa amefanya kichwa yake iende wrong side. So, but for 3 months Ezekiel has never sent a penny to Rose.
Hajui Rose analipaga nyumba na nini, hajui watoto wanakulanga nini, wanavaanga nini, lakini sasa all of a sudden anataka hiyo familia irudi pamoja na Rose asahau. Hiyo ndio nasema Pastor Ezekiel is living in dreamland. You know, heart doesn't cut like that. It needs to be, the wounds needs to be nursed pole pole. You know? So ndio unaona Rose anasema amechoka na upendo, amechoka na hii mambo ya kanisa, amechoka na hii mambo ya heart, what my heart says, kuamini, anataka kuona my M-Pesa. Nasema Rose amemuuliza Ezekiel vizuri, akamuuliza, "Oh, hold on, umekuwa ukinitumia message full stop tano, umekuwa ukinipigia simu hata kama sishiki, lakini why haven't you sent M-Pesa to my number? Unajua uko na watoto." Ezekiel anasema, "Oh, hukuchukua simu but for 3 months now." Guys, wacha niwapeleke nyuma kidogo pale kwa Daniela. Daniela ndio akuja waachane na Pastor Ezekiel amwambie ameachana naye kabisa. Daniela revealed that Ezekiel used to send her money every day. Alikuwa anamtumia pesa, Daniela anazirefund. So we can clearly see hata wakati walikuwa wamekosana, hata wakati Daniela alikuwa ameenda mafichoni na Rose hakuwa katika scene, Ezekiel alikuwa bado anatumia Daniela pesa na Daniela anazirefund, lakini hakuwa anatumia watoto wake, hakuwa anatumia bibi yake. All of a sudden sasa Daniela ametoka kwa scene, anataka kila kitu ikuwe sawa. Marriage doesn't work like that, my brother. You completely messed your marriage up and you need to learn how to fix it. And the way you are going, sio hivyo inaendaga. I think mchungaji pale amejaribu kukupatia a very good analogy ya barabara na bumps, how things are, kama hungetoka vile vitu. The man of God did fantastic. And I think he definitely needs to continue supporting you guys. But Rose is just requesting that mwende kwa lawyer kwa sababu sasa hawezi kukusadiki na kukuamini, and Rose is 100% correct because wewe, whatever you did was so bad that you hurt her so much that the only thing right now, alafu kama ungekuwa unasaidia hata watoto au unatuma hata 5,000 ama 10,000 every month for those 3 months that you were together, Rose angejua shida haikuwa watoto, haikuwa mimi. Lakini saa hizi wewe unataka Rose alete watoto. Rose akikwambia kama unataka kuona watoto mtapitia kwa polisi, ni kama hutaki hiyo mambo, lakini hawa watoto hukuwa unawasaidia for 3 months, hujui walikuwa wanakula nini. So you neglected your children. Ezekiel, that is bad. You fathered those children, you and Rose, and you as a father must take care of those children. Rose alikusaidia, ameapa hata amekuuliza hapo, amekwambia mlikuwa mnauza avocado, mlikuwa mnauza miwa wakati hamkuwa na kitu, but when you fixed and you collected and you gathered na ukapata kitu, then you thought Daniela was better than the wife that of your youth that helped you to collect and gather the mali ile ambayo mko naye. That was wrong for you to neglect your children for 3 months. All of a sudden, you now expect these children to come and call you dad, to come and say, "Oh, dad, we missed you." It doesn't work like that. So mimi najua bado watakupenda, bibi yako bado inaonekana ni kama bado hajasema ni nini, but I think the only way you can buy yourself back in is by showcasing that now you are a changed man and you are ready to support that family regardless of whatever happened. Hata Rose akikupatia matakwa gani, I believe she's a wonderful woman. Hata akikupatia matakwa gani, follow that through because wewe ndio uliharibu, wewe ndio ulitoka nje ya ndoa, wewe ndio ulimfukuza, wewe ndio ulifukuza watoto wako. So right now you are the one to showcase that you actually want it to happen again. Get your family together, and the only way you can showcase that is to first undo the wrongs that you've done. Hujawalinda, hujawaangalia, hujawatunza, ni watoto wako shuleni. So show that first before you can even start asking Rose to come back and be with you. Otherwise, Rose will find it very difficult to believe one thing that you're saying from your mouth, because what you have shown her is completely opposite of what you're saying. So Rose anataka muende kwa wakili msaini, useme ya kwamba wewe utakuwa unasaidia watoto kila month na ile pesa ambaye mko naye, na so that ajue ako na security assurance. Otherwise ameona ile mali ambayo mmetengeneza nyinyi wote wawili belongs to you and you're sharing it with side chicks akina Daniela. You have no problem sending them the money to a point that they return it to you. So I don't think Rose was wrong to demand Mwende mkasaini mkataba, and I think the man of God there katika ofisi agreed. Kama wewe hauna shida, then go sign it. So I pray and I hope that Ezekiel will sign that. But Ezekiel, I think nikijaribu pia kumwanalyze, he was worried a little bit ya kwamba Rose ako na nia, anataka kumweka kind of kwa mtego, akubali kusign ile mkataba ya kusema atakuwa anasaidia watoto every month and then akatae kurudi nyumbani. I'm thinking, I may be wrong, but I'm thinking nikijaribu kuangalia na kuanalyze Ezekiel, alikuwa na hiyo hofia ya kwamba once he puts his pen and on the paper ya kwamba atakuwa anatoa pesa fulani every month, ya kwamba Rose may also say that she is not coming back. I don't think, Pastor Ezekiel, you need to worry about that. I think this woman deep down loves you, and I do not think she wants to end the marriage. But I think she wants to know that you care for her. You are going to care for her children. You are going to love them as your family, and you're not going to be derailed by other side chicks and women that add no value to your life. But naona hiyo ndio ile kitu ambayo unahofia, because katika mkutano ya leo kabla iishe, ulikuwa unasisitiza sana, unataka kujua kama kuna kitu ingine Rose anataka ama kuna kitu ingine ata demand after mimi nikisha sign hiyo mkataba. So that is where I can see that your concern and worry is that unaogopa ukishaingia katika hiyo agreement, Rose may continue to say she wants to be free and she does not want to be with you anymore, and therefore, but umecommit kusaidia watoto, and therefore you can be prosecuted if you do not do that. I think hiyo ndio ile kitu nilikuwa naona kama Ezekiel alikuwa anaogopa. If I were you, Ezekiel, I would say go sign the thing, irrespective of whether Rose atakubali kukaa na wewe ama hana, because vile mchungaji alikuambia watoto hawafai kusuffer as long as but I can add something there kidogo, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umesoma. Ukienda katika hiyo kitu kusign, kabla if hujaenda kusign already, ukienda katika hiyo kitu kuisign, read. Ukisoma uangalie, useme huyu anataka nikisign hapa, anasema tutarudiana kama familia, ama hataki turudiane, anataka tu mimi niwe nalipia watoto school fee. But either way, wewe ni lazima ukuwe una support watoto regardless kama mnarudiana ama mrudiane, because if you don't, the law will get hold of you. Utachukuliwa hatua kwa sababu wewe ndio baba yao watoto, na money will be coming out of your account by force. So now, as soon as you start involving lawyers and issue and court and all that, the amount of money that you're going to lose is a lot. Na ni afadhali ufungulie watoto wako account, uweke hizo pesa kama vile ulikuwa unasema. So Pastor Ezekiel, please understand that kurudiana kwako wewe na Rose haitakuwa that easy. Mnaweza kuwa pamoja, but kukaa pamoja doesn't mean that what you used to have there is there, because love is built. And once the sparkle that first ignited between the two of you is put out because of infidelity, it is going to take a lot of time to bring that sparkle back. To bring that sparkle back, you must showcase love again. Rose must really, truly see that you have changed and that you are a man of God. And umesikia akisema many times, nitajuaje umebadilika? So the only way to do that is to showcase to her that you actually have changed. Pesa sio shida, watoto wako unawaangalia, yeye mwenyewe kama bibi yako unamwangalia vizuri, and you want your family to work. Go back to who you used to be, the man of God. Love God. Kama ni nyumbani, fika nyumbani mapema, kuwa open, simu iko hapo, it's no issue. Familia bank, let your wife have this. Be partners. Marriage ni partners. Marriage is partnership. Wakati mtu anaanza kuwa na kitu yake pande hii na kitu hii, that is what brought Daniela into the scene. Because wewe ulikuwa unaficha mambo zingine, unafanya mambo zingine. Sasa mlima ishakuwa kubwa. Sasa unataka kuishuka haraka sana. It's very difficult. My prayer is that utaendelea kuwa mtumishi wa Mungu, uendelee kuomba, but allow Rose to have time. Usimharakishe, muoneshe unampenda na muoneshe usha already mwambie umekosea, but continue to showcase to Rose that unamwombea na you are truly sorry and you want things to work, but let her know that you are not in a rush.
Sort watoto kwanza, msort hata yeye mwenyewe akiwa huko nje. Start to pay rent kama ni hapo wanakaa. Pay that rent. Tell her, mimi nakulipia rent. Wewe wakati utasikia mko tayari kurudi nyumbani, you know that is your house, that's your home. But kabla haujakuwa sawa kurudi, I will pay the rent. That is how you need to start showing. Hawa watoto, start sorting them out. Walipie school fees nini, wapatie, waangaliwe, wakumbuke walikuwa na baba, na baba ako sawa, ako na pesa, because pesa uko nazo. So, and then after that, I don't think Rose is going to have a problem na hakutakuwa na shida issue ya eti uende ukaone watoto kwa polisi. Rose will start to give you the children. Then you start taking the children out. Unawarudisha kwa Rose. Msianze vita tena eti, "Oh, nimepeleka watoto kwangu, so sasa wewe kama unataka kuwaona kuja." No, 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 no. Don't do that. Wewe unajua already wewe ulishakosea marriage yako na ndoa yako. Do not start a scuffle. Do not start issues. Kama watoto ni Rose ako naye, mkisikizana wachukue, wapeleke out, whatever, play, warudishe. And then eventually things are going to come back. But sasa ni lazima ubuild hiyo upendo back kwa Rose na pia kwa watoto wako, because they are not small children, they are not kids. Alafu ndio hiyo upendo irudi. It is going to come back. God is so faithful and is going to give you the grace, the love. I do not believe you are out of time. I think bado uko na muda wa kurekebisha hayo mambo. Na hayo mambo utayarekebisha vizuri kwa sababu wewe uko na Mungu na wewe ni mtu ambaye ni muombaji. It is going to happen. Watu wangu, I don't know what you guys think, but I think this couple is a good couple. They still love God, all of them. But of course, hizi issues zimetokea, they can handle this. And with our prayers, Mungu akiingia ndani yao, things can get better and the family can reunite. Asanteni sana. Please tia comment yako hapo, sema wewe your own views about what you think. You think Ezekiel anaenda too fast ama Rose ni mgumu wa moyo, hataki warejeane haraka haraka? What about the children? What's happening to the children? Do you think Rose anafanya vibaya kumwambia, you know, kutokuleta watoto instantly? Let us know. But tafadhali kama huja subscribe katika our channel, please subscribe, and I'll see you in our next one. Blessings.